Ikafika mahala Mungu akafanya jambo kupitia maisha yako. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mimi najaribu kuhubiri Mungu atusaidie utakatifu unaokomesha mashindano. Kuna binti ambaye niwahi kumtongoza mwalimu, nitaka kumuoa. Alinikatalia kwa kusema nimejiona mwenye bahati kutongozwa na wewe kaka, wewe, ila asante, nina mchumba. Nilimshika mkono yule. Cha kwanza nilichomshikia mkono nikasema mimi hata mtu mwenye mchumba wakaangaa namo siku hajawahi kunikataa. Mimi hata binti mwenye mchumba, hata mwenye mchumba ana mchumba wanaelekea kuoana, mimi hakuwahi kunikataa. Yaani sio kunikataa kwa sababu namtongoza. Unamuona tu kabisa ana mchumba na anakutolea macho tu kwamba sema kaka, sema ikiwezekana. Sema tugeuze, bado siku moja tu. Lakini kama hiyo haitoshi, hata wake za watu mamia kwa maelfu. Na mwanamke sio alikuwa mume wake usalama wa taifa aliwahi kunigana, akasema wewe unataka kuniulisha wewe. Aliwahi kuniganda Dar es Salaam, tulikuwa majirani, aliniganda akanifungia ndani. Akaambia watoto wake, hebu nendeni mkanunue sio kitu gani Mbezi. Ngoma ikabaki mtu mbili. Mlango umefungwa. Yaani anafunga tu mlango pa kuingilia, kwa sababu sasa hawezi kunibaka insachi. Nadhani Mungu alimkamata. Hawezi kwanza kunishika kwa nguvu. Akaingilia kuniambia, yani kwamba nianzie kwanza, tuanzie kwenye neno la Mungu. Kwamba unajua nilikuhitaji sana kwamba uje hapa tuzungumze kwa habari, yani unisaidie, sababu nimekuona ni mtu nampenda Mungu, nisaidie. Sisi hii ardhi, ona naponichotea niingie chumbani, hii ardhi haijakombolewa. Kwa hiyo tulikuwa tunamhitaji mtu wa kuikomboa hii ardhi. Kwenye vyumba humo mote ardhi haijakombolewa hii. Leo namshukuru Mungu umekuja. Naamini kabisa ardhi yetu hapa itakombolewa na tutakuwa huru, kwa sababu kuna mipaka inaluka hapa, mipaka ardhi haijakombolewa. Na tulifundishwa na Mwakasege akasema nakomboa. Watu wa zamani kule aliyekuwa na mafundisho ya kukomboa udongo na ardhi alikuwa Mwakasege, tuacha hao waliokuja baadaye huko. Tulishafundishwa na Mwakasege tunakomboa udongo, tunakomboa ardhi, tunakomboa. Sijajua Mungu pia na rehema zake. Hapo niseme tu mimi. Yule mwanamke nilimkazia macho, ukasikia kukaza macho. Nikamwambia, Maria, haukutenda dhambi udongo, haikutenda dhambi ardhi. Aliyetenda dhambi ni mwanadamu, ambaye kwa dhambi ya mwanadamu ardhi ililaaniwa. Kwa hiyo cha kuiokoa na kuikomboa ardhi ni mwanadamu huyu, atubu dhambi zake na ageuke, asiwaze tena umalaya wa aina yoyote na makusudi yoyote maovu alionayo. Yule mwanamke aliinuka kwenda kufungua mlango, akasema ngoja tuongeze hewa kidogo. Akasema ngoja tuongeze hewa kidogo, naona hewa imepungua humu ndani. Nikasema fungua mlango na sitoki. Nikainua sauti juu ili kama na mume wake anakuja huko ndani, huko nje, ajuage ninashughulika na nini. Majirani wanaopita huko nje wajuage. Kwani ilianza kuwa nikushuhudia tena? Jasho inanitoka na ubiri pale. Unajua hususan nyie wanawake mlioko Dar es Salaam, full time mnawaza umalaya, lakini mnafikiria ardhi ndio zina matatizo. Una matatizo wewe na moyo wako na mimacho mlio nayo hii. Mimacho inaonekana tu wazi mna shida na umalaya wa aina yote, hamtosheki na kuolewa. Niko kwake. Sababu hakuwa wa kwanza, yani Akina mama wa Dar es Salaam pale, majirani zangu wote walikuwa na jadili nani ataniwahi. Kwa hiyo huyo alikuwa wa pili. Mwingine nilipomwambia nimechumbia mke wangu, nilimwambia tu nimechumbia, alizimia pale pale. Mama, mimi na miaka 27, yeye ana miaka 58 60. Huyo mke wa mtu huyo mwingine jirani ndiye ambaye alikuwa mdogo kuliko wote. Lakini kilikuwa kikundi cha wamama kama watano hivi. Wanne nishawahi kuingia ndani nyumbani mwao. Wote kwa lengo ile ile moja. Sasa ni mimi kwa sababu nilikuwa najua nimeokoka. Nimeokoka level ya kuto kudhurika kwa chochote, lakini yani Mungu aliniepusha tu mapanga mimi, nilikuwa mapanga mimi. Huyu mama wa miaka 58 huyu, kwa sababu ni wamama wa Dar es Salaam wanakataa kuzeeka. Kwa hiyo unapoongea miaka 58, watoto wake sio wengine wako Marekani, sio wengine wako wapi, anakula vizuri na anajaribu kupaka mafuta na kuonekana mdogo mdogo hivi na tutabia tu udogo udogo. Aishawahi kunikumbatia mbele ya mke wangu, nimeoa, nimeenda mke wangu aamini macho yake, akafika akanikumbatia akasema, mtumishi wa Mungu, nimefurahi, akanilalia. Mke wangu yuko hapo. Tena sio mke wangu tu kama Mwagito anavyosema. Alikuwepo na binti mwingine anaitwa Pendo, alikuja kunisalimia, tulikuja kukutana Dar es Salaam baada ya kutoroka hapa, akaenda kule tukakutana naye kule. Akasema hebu ngoja twende karibu na nyumbani pangu hapa nilipokuwa naishi, nionyeshe baadhi ya kina mama ambao nilikuwa najaribu niwageuze. Pendo kakaa hapa, mke wangu kakaa pale, alinikimbilia mwilini, akanikumbatia, akanilalia. Yaani mtumishi. Huyu binti anasema, nimejiuliza nikasema, isei, kama ni kisasa ni upendo huu. Hii mbona kali. Yule mwanamke niko Mbeya huku. Nilimpigia simu ili ikiwezekana, yani sasa nimthibitishie sasa ndo naenda kuoa. Nikampigia simu nikamwambia ongea na mke wangu, naenda kuoa. Akaongea naye hivi, yaani ndio mke wake. Asante. Pale pale ni simu alijiondosha, sio ilikuwaje? Alizimia mpaka siku nimeenda. Yaani alizimia alafu sio akawa ni kama anataka kuparalyze, yani kaka. Kaumwa ile serious. Hii yule kijana nilikuwa naishi naye, nakuta ananiambia. Anasema, "Wewe unaua mtu huko." Sasa unayomwambia nilikuwa pamoja na mimi, tulikuwa pamoja. Toka muda huo haongei, wamebeba tu kupeleka chumbani. Hakutoka chumbani mpaka siku mimi nimeenda. Sasa siku nimeenda ndo akaona yani utaniponya wewe. Utaniponya wewe ndio uliyenisababishia. Na mimi si nina upako. Najua kuna upako mwingine ni utoto yani. Upako mwingine ni utoto. Anasema wewe waza unayo waza, mimi nitakusaidia upone ugonjwa wako. Nafika pale ananiambia yuko chumbani huko amelala. Wanaenda kumwambia, anasema ni mtumishi. Mwambie aingie tu, aingie. Mwambie aingie tu. Aingie tu. Kavua nguo zote, amevaa shuka tu. Kavua nguo zote. Kajifunika shuka tu, si joto? Si Dar es Salaam joto? Au ni mgonjwa? Nikafika pale, sababu sio kila kitu ni upako, kuna vingine ni utoto. Kwa hiyo usije na wewe ukaanza kuwapiga paa watu wa aina hiyo. Hautatoboa. Mimi kwanza nadhani nilikuwa nimeokoka sana. Alafu mbili ilikuwa kwa neema ya Mungu ya kunilinda. Nikafika pale ananiona tu, nimepata na nguvu. Maziwa secreted.
Ikabaki humu. Nipe nguvu. Tuishi. Niombe. Sasa kwa sababu wakati naingia aliingia na mtoto wake. Wanapoona na mtoto wake yupo, kwa ikabidi ajifunike. Akafunika maziwa akabaki nusu hivi, kayafunika nusu hivi. Nasema pole sana. Pole sana. Hebu tuombe. Hebu tuombe. Uzuri mtoto si na aliwaza nini akawepo pale. Kwa kila kijaribu kujitikisa kwamba mapepo ajivue nguo, mtoto yupo. Kila kitaka ajitikisa ajivue nguo, abaki uchi, akiinua macho mtoto. Kuna siku anytime watoto akamwambia nendeni mkalale. Ila ile siku game iliishia tu sebuleni, maombi yakafanyika pale pale, na viendelea na maombi na Ima akaingia. Na kijana nilikuwa naishi naye alikuwa anaitwa Ima. Akaingia. Mimi sikujua kumbe ile game ndio ilifia pale. Ila watoto waliwaambia waende wakalale. Hii siku si mtoto anajua mama anaumwa. Huku na huku, huku na huku, mtoto yuko hapa. Kumwambia mtoto ondoka hawezi. Ukisikia aponiri riojo, yani aliponea hasira. Baada ya pale nimeomba tu, nimeomba, nimeomba, nasikia jasho. Nasikia jasho. Asante mtumishi. Asante. Asante. Tokea hapo akajua hili dili alipo. Kilichofanyika alikuwa anasali kwa Waroma. Akamwahi padri fulani Muhindi. Akasema mle ndani kuna mazindiko. Kuna mazindiko mle na nini, nataka uje uyatoe usiku. Baada ya siku mbili aliongea kabinti fulani, sitaki kutaja jina, ambako aliposhindwa mama alianza kuniwinda, sasa sitaki waseme ni akina fulani. Anza kuni. Akasema amekuja sasa padri. Nyie mlishindwa kufanya zindiko usiku. Sasa akaja padri kufanya zindiko, kutoa mikosi mle ndani. Padri alipofika ile nyumba alikuwa Muhindi. Alipofika ile nyumba alikuja na maji ya baraka. Hey. Akamwambia kila mmoja baada ya kuomba maombi pale sakramenti sio na nini sebuleni, akasema kila mmoja aingie chumbani kwake akatengeneze mazingira na kuja kumwaga maji ya baraka. Wote wakaingia vyumbani. Akaenda padri akaanza vyumba vya watoto, maji ya baraka. Usiku unaenda na kama muda, yani akiingia chumba kimoja ni muda mrefu ili usije ukashtuka na chumba cha mwisho akikaa muda mrefu. Duniani kuna hesabu je? Duniani kuna hesabu. Anaingia chumba cha watoto, maji ya baraka, maji ya baraka, maji ya baraka kwa muda wa kutosha. Chumba kingine waliko watoto wameshalala sasa. Wameshalala kwamba yani na wewe usije akili kwambia kwa nini amechelewa kwenye chumba hiki. Ujue kazi ilivyo ngumu. Maji ya baraka padri akamwaga, kaenda chumba kingine, kamwaga maji ya baraka, kamwaga, kamwaga, kamwaga mpaka watoto walio kule wakalala. Anamwagaga tu maji ya baraka. Nyumba inakombolewa. Baada ya hapo padri akatoka akaenda kumalizia master bedroom. Kale kabinti kenyewe akakulala akasema, we mimi hapa naona ni mchezo nachezwa. Tunakombolewa nini? Tunashinda tunajadili umaraya tu humu ndani. Tunakombolewa nini? Kwa sababu kila mwanaume anayekuja humu wote tumemtolea macho. Hapa tunakombolewa nini? Padri hapa, kwa sababu na kenyewe alipoingia kwake akajua amenasa kwake. Nusu saga ni maji ya baraka. Lazima padri hapa ameshafika.
Alafu anakuta kametoka na kenyewe wivu. Akafanya kama kamerara, kumbe kanasikilizia. Mwisho wa siku kakakuta maji ya baraka chumba cha mwisho. Cha mwisho, mlango ukafungwa. Maji ya baraka yakaendelea. Akakuta saa 8, saa 9 maji ya baraka. Binti yule kaenda kulala. Anaamka asubuhi saa 12. Padri hayumo. Hayumo, amesha kazi ile ilikuwa inahitaji usiku tu maji. Hapo hapo kuna mwanamke mwingine kapanga hapo hapo. Aisha nipigia hesabu. Sasa anakuja kama kurekodi kama fanyaje, anakaa usiku. Siku nyingine saa 4, saa 5 hivi saa 6 mwenzake kule kumba hajalala usingizi. Moyo unamwenda mbio. Mwenzangu ameshapata. Nakuta tu mimi naongea sasa, mimi sinajua napiga gombo. Naongea pale na wachapa neno. Kuta tu kuna mtu anachungulia dirishani. Sasa mimi nimekaa kuelekea dirisha liliko. Naangalia. Sema kuna mtu mwizi anachungulia saa hizi saa 6. Wewe nani? Nafungua mlango. Naona sasa hawezi kukimbia. Sema hey, nimetiwa mashaka. Nikasema mwe. Maongezi gani haya? Masaa yote nimetiwa mashaka. Sema karibu na wewe. Niongee na wewe. Njoo ni tu tuongee. Yule mwanamke alikuja kuniambia tu kabisa, akasema kwa sababu kuna siku aliumwa sasa serious. Aliumwa serious, nikawa naongea naye. Sasa mtu wa Mungu, unajua unaumwa magonjwa unayoumwa, kuna mlango umefungua. Akasema mtumishi, nikwambie tu kweli, nina shida sana na mwanaume wa aina yoyote, na shida na mwanaume. Yaani na shida na mwanaume, sijui na dawa yangu hapa ni mwanaume tu. Haya ndio maisha ambayo akina sisi tumeishi. Kuna kitu tunataka nikwambie kwanza katika yote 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 niliyochanganya. Unajua kila mahali kuna mapito. Kama hapa kanisani tunakuhenyesha kukaa, huko kwingine utahenya na mapito fulani ya kuwaza mambo fulani magumu sana. Magumu yatakayokupelekea uchukue maamuzi fulani ya aibu na ya hasara na ya hatari. Kaa tu hapa tukupitishe kwenye mapito fulani ya kusema baadhi ya mambo ambayo unakuta ndani ya moyo, hata kama jana usiku umewaza mabaya kiasi gani, lakini kuna msasa unapita na moto unapita, unakuambia waweza ukasafishika, waweza ukatoka kwenye namna yoyote yenye aibu.